Na ujulikane kama uko Mungu wa Eliya, na ujulikane Mungu, na ujulikane Mungu na ujulikane kuwa uko, na ujulikane kama uko na ujulikane Baba, ujulikane walau mara hiyo tu Baba, walau mara moja tu Bwana, walau mara moja tu na ujulikane, sio wanaosema kwamba hii ni kama ilitokea Bwana, ili na wenye kiburi wote waseme Mungu uko, waseme Mungu unaweza, na ujulikane Baba. Mungu ninayekujua sio yule unayeonekana kwa njia moja kama ulivyoonekana kwa Eliya alipoomba moto teketeze sadaka, na kweli moto kashuka mara moja ukaiteketeza sadaka ile na kuni na mawe na mavumbi, kisha ukayalamba yale maji yaliyokuwa ndani ya ule mfereji. Bwana Mungu, sio kwamba unatokea kwa njia hiyo moja, kwani Eliya huyo huyo siku nyingine alikuomba ulete mvua, lakini mara hii haikutokea, pamoja na kuomba zaidi ya mara sita, na kila alipoomba alimtuma mtumishi wake aende akaangalie kama kuna mvua, na kila aliporudi akasema hata dalili hakuna. Eliya akaomba mara saba, ndipo awamu hii akasema, nimeona wingu linatoka katika bahari, nalo ni dogo kama mkono wa mtu. Eliya akanena akasema, nenda umwambie Ahabu, tandika ushuke, mvua isije ikakuzuia. Na muda si muda mbingu zikawa nyeusi kwa mawingu na upepo, ikanyesha mvua nyingi. Danieli ambaye alikuomba mara moja, ulitokea ukamwambia kila lililokuwa fumbo, lakini awamu nyingine alikujia siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, Kivuli cha Bwana,
Na ujulikane, na ujulikane, na ujulikane,
mataifa yajue umesha kivuli cha wanadamu wanaofanana na Mungu ambao wanakataa wanadamu, anafanya kama
na ujulikane, na ujulikane Bwana, na ujulikane Baba, na ujulikane, na ujulikane Baba, na ujulikane Baba, na ujulikane, na ujulikane, na ujulikane, na ujulikane, na ujulikane. Wewe waweza. Bwana Mwokozi, Mungu wa milele, Jehova, Mungu wa milele, wewe ni Mungu uliye na nguvu, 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 wewe ni Mungu uliye na nguvu. Hakuna kiwezacho kuzuia, hakuna kiwezacho kuzuia, hakuna liwezalo kuzuia, hakuna awezaye kukuzuia. Mtumishi wako Yonathani alimwambia mtumishi wake kusema, hakuna liwezalo kumzuia Mungu kuokoa, iwe kwa wengi au kwa wachache,